Naam, mtazamaji Jamvi Online TV, ikiwa leo ni siku ya pili ndani ya mwezi huu wa tatu mwaka 2020, karibu tuungane hapa kwenye Morning Crew ambapo utapata fursa ya kuweza kufahamu vile vichwa vya magazeti ambavyo vimepewa uzito kurasa za mbele sambamba na kurasa za nyuma. Utakuwa nami kama kawaida, Zuleha Isa, ukiniita Katoto Zuri itakuwa imekaa kwa uzuri kabisa, ambapo utakuwa nami kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakapofikia tamati. Moja kwa moja hapa nakamata Jamvi la Habari gazeti na muonekano wake ukurasa wa mbele, mtazamaji, kama unavyoona inasomeka hivyo, ambapo inasema wasaliti wakuu wa taifa ni kina nani? Hawa hapa wako watatu hapa, kuna Zitto Kabwe, lakini kuna Tundu Lissu, na kuna Ansbert Ngurumo. Hawa ndo wasaliti wakuu wa taifa. Kiasi kikubwa kinalenga kuzorotesha juhudi hizi, ila serikali ionekane imeshindwa kusimamia ahadi ilizozitoa kwa wananchi. Lakini hata hivyo haitoshi, chokochoko zao zinalenga kuwanufaisha waliowatuma. Kwa taarifa zaidi tafadhali pata Jamvi la Habari gazeti ukurasa wa 4, hapa ina undani wa taarifa hii. Wakati nikisalia hapo ni kwamba nyumba za Katani Limited zarudishwa serikalini. Ni majibu ya ripoti ya tume iliyoundwa na waziri mkuu kuchunguza kampuni hiyo, imebaini wizi mkubwa na matumizi mabaya ya fedha. Lakini zipo nyumba zaidi ya 22 za Tancold na 30 ni shamba la Muheza na zaidi ya nyumba 10 za Tanga mjini. Taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa 4, wakati ukurasa wa 11 hapa kuna makala ndani ya gazeti hili ya TPA inasema TPA yaanzisha utafiti kuendeleza bandari za mwambao huko kusini. Haya, wakati nikiachana na Jamvi la Habari gazeti, sasa napindukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa ukurasa wake wa mbele ikiwa na muonekano huu hapa. Kama unavyoona mtazamaji, likisomeka hivyo linasema vyama vya siasa vya mtenga Membe. Ni kivipi? Pata nakala yako ukurasa wa 2 hapo ina undani wa taarifa hiyo. Wakati habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na viongozi wa mkoa wa Tanga kwa ishara alipowasili kwenye uwanja wa ndege hapo jana kutekeleza maelekezo ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu jinsi ya wazee na watoto, kwamba sasa hivi tunajua kuna ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ametoa tahadhari kwamba kusalimiana sasa hivi ni kwa ishara tu, mikono kama hivi, si kupeana mikono kama ilivyo kawaida, kwa sababu tunachukua tahadhari kabla ya ugonjwa huo kuwasili. Haya, taarifa zaidi hapo utaipata ndani ya gazeti hili la Nipashe. Wakati ukurasa wa 6 hapa inasema askofu atoa tahadhari kuelekea uchaguzi mkuu, asema kuna umuhimu wa kufanya jitihada. Wakati ukurasa wa 5 inaandika waziri mkuu ataka vigogo kurejesha nyumba pamoja na mashamba. Na haya, wakati ukurasa wa 4 hapa kuna ripoti maalum. Haya, ripoti maalum hii ambayo inazungumzia madhila ya shule ya wanafunzi ambao wanasoma chini ya mti. Utaweza kuifahamu kwa uzuri tu kama ukifanya kupata nakala yako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wakati nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele hapa inasema ufisadi mkubwa Mkonge Tanga. Ni kivipi? Tafadhali pata nakala yako hapa ukurasa wa 2. Itakujuza kiundani tu. Wakati ukurasa wa 3 hapa kuna taarifa inayosema Majaliwa ahadharisha wa mpakani korona pamoja na nzige. Ni kivipi? Kwa ufupi tu ni kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imechukua tahadhari maeneo ya mipakani dhidi ya nzige wa jangwani na maambukizi ya ugonjwa wa mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Taarifa hiyo mtazamaji iko kwa uzuri hapo ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Wakati nikihamia ukurasa wa 2 hapa yenyewe inaandika wakimbizi wahalifu zaidi ya 1000 kurejeshwa kwao. Haya, taarifa nzuri hiyo. Wakati ukurasa wa 8 yenyewe Dr. Abbas anasema serikali haijawahi kukosa fedha za SGR. Haya, sawa. Habari nzuri hiyo kama kweli haijawahi kukosa. Lakini taarifa nyingine upande wa kimichezo, nitakaporejea katika upande wa kimichezo nitakujuza kiuzuri. Kwanza kwa sasa hivi ni muonekano wa gazeti hili ukurasa wa mbele, na ikiwa inasomeka hivi mtazamaji, kama ambavyo unaona.
Haya, na moja kwa moja sasa nakamata gazeti la Mwananchi kurasa wake wa mbele hapa inasema Membe ana vizingiti zaidi ya vitatu, Msekwa atia neno. Ni katika kuendeleza ndoto yake aliyoisema haijafa. Haya, ukurasa wa 4 hapo ina undani wa taarifa hiyo. Wakati ukurasa wa 3 utata waibuka idadi ya watu waliouawa huko Manyoni. Haya, lakini ukurasa wa 2 hapa ni kwamba ufisadi mkubwa mashamba ya mkonge. Haya, taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa 2. Wakati ukurasa wa 5 unasema Mbowe aonya serikali za mitaa kujirudia. Ni kivipi hapo? Ukurasa wa 5 itakupa majibu yote tu kama ukifanya kununua nakala yako. Wakati ukurasa 28 upande wa habari za kimataifa hapa inasema wazee hatarini zaidi kupata virusi vya korona. Ni kwa nini wazee na si vijana? Tafadhali pata nakala yako ukurasa 28 ndani ya gazeti hili la Mwananchi itakujuza kwa uzuri tu. Wakati nikihitimisha na hii hapa upande wa kitaifa sasa, ndani ya gazeti hili la Mwananchi ni kwamba Dr. Abbas ataja sababu mradi SGR kuchelewa. Sababu zipi hizo unataka kuzifahamu? Basi usijali, gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa 3 hapo ina undani wa taarifa hiyo hapo, na muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele mtazamaji linasomeka hivyo. Sasa nipindukie gazeti la Mwananchi fikra ya Mtanzania, fikra ya kinifu kumradhi, hapo inasema kashfa ya mabilioni, kamati ya baini namna zao la mkonge lilivyopigwa. Haya, taarifa hiyo ukurasa wa 4. Wakati habari picha hapa, tahadhari ya korona, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga, Henry Shekifu bila kushikana mikono, kutii agizo la waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu wakati alipowasili kwenye uwanja wa ndege huko Tanga. Haya, sawa, taarifa hiyo iko vyema hapo. Lakini taarifa nyingine sasa ukurasa wa 4 inasema serikali yaajiri vijana zaidi ya 1000. Habari nzuri hiyo kwa wale wote ambao walikuwa hawana ajira lakini hivi sasa tayari wameshapata kazi. Wakati ukurasa wa 7 hapa inaandika RC adai wanaume wanapigwa. Kwa ufupi tu hapa ngoja nikupe. Inasema mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema vitendo vya ukatili wa kijinsia havitokei kwa wanawake pekee, bali hata wanaume wanapigwa na kunyanyaswa na wake zao. Taarifa hii inaendelea vyema hapo ukurasa wa 7. Wakati ukurasa wa 7 tena nikisalia hapo inasema uhaba wa wakunga wasababisha wajawazito kupoteza uhai. Haya, na muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele ikiwa inasomeka hivyo. Na moja kwa moja sasa mtazamaji, ni wasaa wa upande wa kimichezo hapa, na bila kupoteza wakati na kamata gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa kimichezo hapa. Linaandika Watanzania waweka rekodi Kili Marathon. Taarifa yote ipata vyema hapo ukurasa 32. Wakati wanawake U under 17 wanapiga tu. Haya, na viwanja vitano vyenye neema ya mabao VPL. Nataka kuvifahamu. Kurasa huu wa 32 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Itakujuza tu viwanja hivyo kwa uzuri tu, fanya kununua nakala yako. Wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa kimichezo linasomeka hivyo kama ambavyo unaona. Na sasa nakamata gazeti la Habari Leo upande wa kimichezo lenyewe linasema Tanzania jiweka pazuri kombe la dunia U under 17, lakini Watanzania wavunja rekodi Kili Marathon, na Ditram anasema nilitumia makosa ya Alliance. Haya, kivipi tena mpaka anasema hivyo? Pata nakala yako. Wakati upande wa burudani hapa namuona Tanasha anasema, habari yake ikisema Tanasha alianzisha kwa Diamond. Mekuwaje tena mpaka nalianzisha? Haya, ukurasa 21 hapo itakujuza kwa uzuri tu. Wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa kimichezo linasomeka hivyo. Na sasa napindukia gazeti la Nipashe upande wa kimichezo kama kawaida. Lenyewe likisema Yanga itaja Simba ushindi kwa Alliance. Lakini kocha wa Yanga asema hesabu za kuwavaa wekundu wa Msimbazi zinazidi kuitika. Haya, lakini amtaja Nchimbi humo.
Lakini Tanzania U under 17 kidedea kufuzu kombe la dunia. Haya, taarifa nzuri hiyo. Lakini Solskjaer atangaza Rashford kurejea. Haya, vizuri sana. Wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa kimichezo, mtazamaji, likisomeka hivi ambavyo unaliona. Na nikikamata gazeti la Jamvi la Habari upande wa Jamvi Sport, lenyewe linaandika timu ya taifa ya wanawake U under 17 yaichapa 2-1 Uganda. Aha, wakati ukurasa 20 hapo inasema Ninja Nasoro Muhammad kukipiga Latvia na Serbia. Aha, wakati Yanga ya wahi Simba kwa Morrison. Na wakati huo huo inasema Chelsea kuwapiga bei nyota wake wa 4. Ni kina nani hao? Tafadhali. Ukurasa 22 gazeti hili la Jamvi la Habari upande wa kimichezo itakujuza tu uweze kuwafahamu kiuzuri. Wakati ukurasa 20 yenyewe ikiandika Alliance wasikitika kupoteza mbele ya Yanga. Haya, taarifa hiyo pia iko vyema hapa ndani ya Jamvi la Habari upande wa kimichezo. Wakati muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa kimichezo, mtazamaji, inasomeka hivyo ambavyo unaona. Na sasa natamatisha na gazeti la Mtanzania upande wa kimichezo hapa inasema Tanzania raha yaipiga Uganda 2-1 ikisaka tiketi ya kwenda India. Aha, wakati Ditram anasema ilikuwa lazima Alliance wafe. Aha, wakati upande wa burudani sasa Joh Makini anasema wasanii wengi wanatoa nyimbo dhaifu. Haya, ukurasa 21 hapo utaweza kufahamu vigezo ambavyo yeye kavitumia kuweza kujua kwamba wasanii wanatoa nyimbo dhaifu. Na mtazamaji wa Jamvi Online TV kupitia Morning Crew ya Jamvi Online TV, mimi nahitimisha hivyo udondozi wa magazeti. Aha, kwa nami Zuleha Isa, ukiniita Katoto Zuu hapo itakaa kwa uzuri tu, lakini nikukumbushe kwamba jioni tutakuwa na session nyingine ambayo inaitwa Evening Crew, ambapo tutakuwa wote timu nzima nikiongozwa na mimi Zuleha Isa, lakini Stanislaus Kivumbi pamoja na Lulu Lingo kuweza kukuletea taarifa mbalimbali iwe za ndani za nje pamoja na kimichezo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali iwe ya ndani au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.